Waziri Aboud ameyasema hayo wakati akiweka jiwe la msingi katika jengo la ofisi ya Baraza la Mji Chake, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za miaka 53 ya Mapinduzi ya Zanzibar, jengo ambalo linatarajiwa kugharimu shilingi milioni 944 na laki 3 hadi kumalizika kwake.
Fursa kubwa zipo na zitaendelea kuwepo, na wajibu wa kukaa na serikali yenu ya wilaya na mkoa mkapanga mambo kwa manufaa yenu na vizazi vinavyokuja. Hatutaki tugawane maskini, tunataka tugawane mapato makubwa. Kuna fursa za utalii, kuna fursa za uvuvi, kuna fursa za huduma za elimu. Tunapoamua kuanzisha miradi mbalimbali ya elimu, kujenga maskuli, vyuo na kadhalika, watu wengi duniani watapenda kuleta watoto wao kusomesha hapa Pemba.
Naye Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa Idara Maalum za SMZ Razia Rashid amesema lengo la kujengwa jengo hilo ni kuwawekea mazingira mazuri wafanyakazi na kuwawezesha kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi.
Jengo hili hadi kukamilika kwake linatarajiwa kugharimu jumla ya shilingi milioni 944,325,600. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya njia 8 za vidaraja zenye urefu wa mita 1119 zimejengwa na zimegharimu jumla ya shilingi milioni 172,032,000. Njia hizo zimejengwa katika maeneo ya Msingini, Chachani, Mtoni, Minazini, Sompia, Kilimatinde, Machomani na stendi ya gari Kushikilia Kata.
Kwa upande wake, Mkuu wa Mkoa Kusini Pemba Bi Mwanajuma Majidi Abdalla amewataka wananchi kuendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwani lengo la serikali ni kuhakikisha maendeleo na kuleta ufanisi kwa wananchi wake.
Na waomba wananchi tuendelee kushirikiana na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwani lengo lake ni kuhakikisha maendeleo haya yanatukwamua na kutuletea ufanisi sisi wananchi wenyewe. Na maendeleo yoyote pamoja na serikali na sisi wananchi wenyewe tukubaliane na serikali.
Nikiripoti ni mimi Hadja Mahmudu.